Mjiridhishe ni wafanyabiashara wadogo. Kuna watu wanaweza kujiandikisha kupata hivi vitambulisho wakati sio wafanyabiashara wadogo, na wakaingilia haki ambazo wanatakiwa kupata wafanyabiashara wadogo. Sasa hivi kuna watu wengi tumewakamata hapa mahakamani, na naendelea kukamata watu, bado naendelea kukamata watu kwenye mbolea za ruzuku. Mbolea za ruzuku watu wamejiandikisha na mashamba yao, idadi ya ukubwa ambayo ina determine unatakiwa kupata mbolea kiasi gani. Kuna watu wamekwenda kujiandikisha wakati hawana mashamba. Kwa hiyo hawa wamejiandikisha wakachukua mbolea ambazo ni za watu wengine, wakulima wanakosa mbolea, watu walijiandikisha wakati hawana mashamba. Tena wengine wanasema na mashamba eka 300, eka 3000, 3000 acres, wakati hana eka mbili. I mean, hana square mita mbili za shamba. No. Kwa hiyo what I'm saying, na hili mwe makini. Maanake bahati mbaya sasa hivi tumekamata mpaka watu wa Voda ambao waliwasajili. So if you tamper with this thing, ikaonekana kuna watu wamesajiliwa ambao sio wafanyabiashara wadogo, tutabackpedal. Na bahati nzuri mifumo unapoingia wewe, hata Yesu mpaka Yesu anarudi, tutarudi tarehe fulani aliingia, unaitwa nani? Salome. Tunaona Salome ndio alimsajili huyu. Salome ilikuwaje kwa msajili mtu ambaye sio mfanyabiashara? Itakuletea shida. Kwa hiyo you have to